Upadirisho Mbalika, tuimarishwe kiimani. Ndugu zangu, shukrani kwa Mungu kwa kuniwezesha na kunikubalia kuijongea altare ya Mungu. Pili, nawashukuru sana wazazi kwa kunizaa na kunilea na kunikubalia kufanya kazi ambayo nimeichagua mimi mwenyewe. Asanteni sana. Nakushukuru Baba Askofu Mkuu kwa upendo wako toka tumeanza malezi ya wito huu mtakatifu, na leo kutokana na afya yako, lakini umeamua kuja kunipatia hii daraja takatifu.
Inama, inama, unasogea mbele sana mpaka unaonekana.
Baba, asante sana. Nawashukuru sana walimu wangu wa shule ya msingi Ngenge na shule ya sekondari Mbalika. Hakika mmekuwa chanzo cha kufikia hapa. Niwashukuru sana walimu wa seminari kuu Peramiho, ambapo mmojawapo yupo hapa, Padri Dr. Maximilian Buruma. Kwa niaba ya majalimu wote wa Peramiho, Baba, asante sana. Niwashukuru sana maparoko waliopita katika parokia yetu ya Mbalika, Padri Madata, paroko wa kwanza Mwananda Bacha, huko aliko kwa kweli amekuwa ni chanzo kabisa. Mimi sikuamini kama padri anaweza kuwa ni kijana, niliamini kufikia upadri ni kuwa mzee, kwani mapadri wengi waliokuwa wamepita hapa hasa wa Buhingo, kina Padri Bujiku, akina Padri Makungu, kina Nzungu, akina Padri Mtema, niliwaona kabisa kwamba umri umeenda na hicho ndo pia kilikuwa ni kigezo cha kuwa padri. Kumbe baada ya kuja Padri Madata kwa maelekezo yake na alivyokuwa akionekana, kidogo nilishawishika kujiunga na huu wito. Kwa kweli asanteni sana maparoko, Padri Madata, Padri Rubinza na hatimaye leo paroko wetu Padri Sumila Mwana Helena. Baba, asante kwa upendo wako. Umekuwa ukiniuliza maswali magumu hasa nilipoingia mwaka wa uchungaji. Maandalizi ulivyokuwa unayafanya, unaniuliza mara, baba, utapenda ulalie chumba cha namna gani? Kwa kweli nilikuwa naona kama ni utani na unaniambia niwe wazi kuchagua, na mengine kama gari na nini, ingawa yalikuwa magumu sana kwangu. Baba, nakushukuru sana kwa upendo wako baba, asante sana. Na niwashukuru sana waumini wote wa parokia ya Mbalika kwa upendo wenu. Nimekulia hapa, mnanifahamu, kwa maombezi yenu na kunisapoti mpaka leo hii. Asanteni sana kwa zawadi ya gari na zawadi zote ambazo mmenipatia, asanteni sana. Niwashukuru sana maparoko wa parokia nilizofanya utume, parokia Butimba, parokia Nyakahoja, parokia Nyamanoro, parokia ya Bujola na parokia ya Kabila. Na mwishoni hapa nilikuwa Nyamanoro na Tarazo. Asanteni sana waumini wote na maparoko wote, kwa kweli mmenisaidia, mmenielekeza, asanteni sana. Niwashukuru mapadri wote wa Jimbo Kuu la Mwanza, asanteni sana kwa maelekezo yenu, Mungu awabariki. Nimshukuru padri ambaye alituongoza kwa mafungo wakati tunajiandaa kupata daraja hii takatifu ya upadri, Fabiani Ngeleja. Baba, asante sana paroko wa Nyamanoro na Tarazo, asante sana baba kwa maelekezo yako. Ninakuahidi kwamba basi kwa neema ya Mungu nitayafata. Washukuru sana watawa wote wa kike na wa kiume wa Jimbo Kuu la Mwanza, asanteni sana kwa mchango wenu katika malezi yangu. Niwashukuru sana walimu wangu makatekista. Sikuwahi kusoma seminari ndogo kabla ya kuingia seminari kuu. Seminari yangu ndogo ilikuwa ni walimu wangu shule za msingi na sekondari, na hasa makatekista kwa upande wa imani. Asanteni sana makatekista. Niwashukuru mafrateli wote, tumekuwa pamoja, nasema asante, ninatambua mchango wenu. Nawashukuru sana wazazi wangu wa kiroho, mmenisindikiza, na niwapongeze. Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu Mlipokuwa mnafanya jubilei ya miaka 25 ya ndoa. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao umenisaidia kufikia hii siku ya leo, nasema asanteni sana. Na mwisho nikushukuru sana Baba Mkurugenzi, Padri Mtema na Baba Bagwa. Baba Mkurugenzi, wakati nikiwa kidato cha 5 nilikuwa katika shule ya Kiislamu pale Takwa. We mwenyewe unajua ulikolitoa. Ninakushukuru sana baba, asante sana. Pamoja na Padri Bagwa msaidizi katika ofisi ya mkurugenzi, wewe unanifahamu vizuri. Kidogo nilishiriki hata kukuchagua mwenyekiti wa mafrateli kipindi hicho wote tukiwa mafrateli, lakini baba kweli umenivumilia na hadi leo nimefikia hapa baba, asanteni sana. Niwashukuru sana wote ambao wamefika pamoja kujumuika hapa nasi. Nasema asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni nyote.